Ibilisi anatakabar mbele ya mfalme wa wafalme ambaye ni Allah. Kibri kimemjaa. Allah anamwambia fakhruju minha, toka katika rehma ya Allah, fa innaka rajim, wewe umefukuzwa. Wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, wewe una laana yangu mpaka siku ya Kiyama. Na maana ya laana hapa huwa atard wal ibadu an rahmatillah, ni kufukuzwa katika rehma ya Allah tabaraka wa taala. Wako wangapi leo katika mujtamaa wetu tunachukua sifa ya Ibilisi, tunakataa haki, tunadharau watu, tunadharau dini kwa kibri tulichokuwa navyo. Ni hatari kwa Muislamu katika maradhi haya ya moyo yaliyoogopesha waliokuwa bora kutushinda sisi. Rawa al-Imam Ahmad fi sahihi iltaqa Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma Safa. Walikutana masahaba wawili hawa, Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Umar ibn Khattab. Hawa ni katika wanazuoni wa kisahaba. Hawa mpaka wanazuoni wa hadithi wamewapa jina la arba abadila, watu wanne wenye majina ya Abdullah waliokuwa ni wanazuoni wa kisahaba. Umri wao ulikuwa unakaribiana, elimu zao na jinsi ambavyo walivyojitoa katika dini hii kufikisha katika umma. Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn As, Abdullah ibn Abbas wa Abdullah ibn Zubair ibn Awam. Hawa wawili wamekutana Safa, fatahadatha, wakazungumza. Thumma madha Abdullah ibn Amr ibn As wa baqiya Abdullah ibn Umar. Wamezungumza waliozungumza, kisha akabaki pale Abdullah ibn Umar baada ya kuondoka mwenzie Abdullah ibn Amr ibn As. Faja'ala Abdullah ibn Umar yabki bukaan shadida. Ibn Umar akawa analia kilio kikali. Anaulizwa, kitu gani kinachokuuliza wewe? Jambo gani linalokuuliza wewe? Qala an hadha wa yushiru ila Abdullah ibn Amr, kinachoniliza ni kuhusu huyu anayeondoka. Huyu nani anayeondoka? Huyu aliyezungumza naye ambaye ni Abdullah ibn Amr ibn As. Zaama annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amenielezea kwamba amemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema man kana fi qalbihi mithqala habati min habati khardal min kibr qabbahu Allahu wajhahu ala fi nar. Yoyote yule ambaye atakayekuwa na sifa ndogo kiasi cha tembe ndogo ya khardal ya kiburi katika moyo wake, Allah subhana atamuingiza katika moto wa Jahannam. Lakini sio kumuingiza kawaida, hapana, atakokotwa kifudifudi katika uso wake, anaelekezwa kuingia katika moto wa Jahannam. Ya dhambillah. Ndugu yangu katika imani, mafikio yaliyokuwa mabaya kwa mtu kujimwambafai, kujiona kwamba yeye ni yeye katika ulimwengu huu. Ona udhalili anaopata mtu kama huyu ndani ya moto wa Jahannam katika Arasat. Rawa al-Imam Abu Daud radhiyallahu anhu wa ardhah min hadithi Anas ibn Malik al-Ansari. Allah, Mtume anasema yuhsharu almutakabbiruna yawm alqiyama, yuhsharu almutakabbiruna yawm alqiyama amthali dhar fi suwari rijal. Allah subhana siku ya Kiyama na uzito wa Kiyama na mtikisiko wa Kiyama, wakati watu wanatoka kwenye makaburi wanaelekea Arasat, hawajui wanakwenda wapi, watokea wapi, wasimame wapi, nusura yao ikoje, kila mmoja ya Rabbi nafsi. Lakini Wale wenye sifa za kiburi katika ulimwengu huu, Mtume anasema wanafufuliwa siku hiyo ya Kiyama mfano wa chembe ndogo sana, sio kwa maumbile yao ya ulimwengu, lakini fi suwari rijal, sura mwanadamu kama mwanadamu, kama mwanadamu alivyo, lakini udogo wake ni kama punje ndogo ya khardal. Fikiria hali ile katika arasati alqiyama, katika uwanja wa Kiyama anafufuliwa mtu katika hali ile. Yusaquna fi sijin fi jahannam yuqalu lahu Bulas, wanakokotwa, wanachungwa na malaika kwa minyororo, wanapelekwa katika gereza ndani ya moto wa Jahannam. Kwa jina la gereza lile, Mtume analita gereza lile jina lake ni Bulas. Taaluhumun nar anyar, watu wale wanazingirwa na moto katika mili yao, katika maisha yao ya ndani ya gereza lile. Yusaquna min usarati ahli nar min tinati alkhibal, vyakula vyao, vinywaji vyao ni usaa na maji maji ya wale ambao waliokuwa ndani ya moto wa Jahannam. Wanaadhibiwa kwa udhalili kwa sababu ya kujivuna na kujimwambafai katika ulimwengu huu. Huwezi kuogopa wewe Muislamu kuepuka kuwa katika udhalili huu siku ya Kiyama. Ziko hadithi ngapi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam unazikataa kwa sababu ya kiburi? Kiburi tu. E bwana, fanya hivi bwana, fanya hivi, mimi imeshapitwa na wakati. Mtume kasema, unasema nishapitwa na wakati. Tuko asri zingine hizi, tuko wakati mwingine huu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi akhraja al-Imam Muslim min hadithi ya Salama ibn al-Aqwa anna Rasul alayhi salatu wassalam kana jalis ma ashabihi, Mtume amekaa pamoja na masahaba zake, anamuona mtu mmoja anakula kwa mkono wa kushoto. Faqala ya fulan qul biyaminik, ewe fulani kula kwa mkono wako wa kulia wewe. Qala la astati', siwezi. Anaona kwamba mkono wa kushoto mkono kama mikono tu, sio kwamba hawezi, amekataa kwa kibri. Mtume akamwambia mastata'ta, wewe huwezi, huwezi wewe. Ma mana'aka al-kibr, ma mana'aka ila al-kibr, hakuna kinachoweza kuzuia wewe isipokuwa ni kiburi tu. Fama rafa'a fihi, pale pale mkono ule ukapooza. Kwa nini umepooza? Kiburi na kudharau mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wewe hujarogwa, maisha sio magumu, ni kwa sababu tu mimi na wewe tunaacha mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunayadharau, tunayakejeli, tunayaona hayana maana. Ndio maana Allah leo katupa vazi la mitihani kila kukicha, kwa sababu tuko mbali na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kiburi cha nini? Ala madha takabbur wal ghurur? Ala madha takabbur wal ghurur? Kitu gani ambacho wewe leo ndugu yangu unaweza ukajifakharisha nacho kwa kiburi ulichokuwa nacho? Dunia ina udanganyifu. Wa hadhihi al-ardh tamluha al-qubur. Unaweza ukajigamba kwa lipi uliokuwa nalo wewe? Lipi uliokuwa unaweza ukajigamba leo mbele ya wenzako? Wa hadhihi al-ardh tamluha al-qubur, hii ardhi imejaa makaburi. Wako mfano wako maelfu ya watu wamo ndani ya kaburi. We jambo gani la kufanya mpaka leo uwe unatakabur? Mali, cheo, uzuri, nini cha kufanya wewe leo utakabur mbele ya viumbe wa Allah? Ala madha takabbur, jambo gani la kupelekea ukawa una kiburi? Ndio mmoja katika masalafi ridwanullahi alayhi asema, ala madha takabbur wa taali ya sadiqi, Jambo gani ambalo wewe unaweza ukafikia mahala, Muislamu mwenzangu, ukawa una kiburi katika ardhi? Anta al-bahr am anta as-sukhur? Hivi wewe una ukubwa wa kufikia bahari mpaka uwe una kiburi? Am anta as-sukhur, au wewe ni mlima mpaka ufikie mahala ujigambe? Kaanna qad nasita ya ukhay bi anna al-kawn yamlikuhu al-ghafur. Wewe hujui kwamba dunia hii anaimiliki ni Allah. Dunia hii anaimiliki Allah. Utaona yule ambaye mwenye kiburi katika ardhi hii ni mtu wa kuonewa huruma sana sana, kwa sababu moja, kibri ni udhaifu wa akili na upungufu wa akili. Unaona aka dunia tunakoishi aka, isayari ya dunia hii tunaoishi, mwanadamu anaonekana katika hii dunia mpaka atafutwe. Lakini hii dunia hii ukitaka kumjua Allah, hii dunia hii tuliokuwa nayo, ukitaka kumjua Allah, ukiichukua dunia hii na ukubwa wake hii, ukiweka kwenye sayari ya Jupiter, zinaingia dunia hii katika sayari ya Jupiter mara 1300. Mara 1300. We mwanadamu, kona ya mpembe ya dunia hii unataka kujipa kiburi kama wewe ndio wewe. Ikiwa dunia hii ukizikusanya 1, 2, 3, 4, 5, ukazichukua kuziingiza kwenye sayari ya Jupiter, zinaingia 1300. Bado hiyo Jupiter yenyewe na yenyewe ukiichukua ukaingiza kwenye jua hili, jua hili na yenyewe inaingia mara 1300. Wewe unashindwa kumsujudia Allah, unashindwa kumsujudia Allah kwa kiburi ulichokuwa nacho. Kitu gani ambacho unaweza wewe leo unaijiwa na Qur'ani, sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bado unatakabbar? Anasema kaanna qad nasita ya azizi bi anna al-kawn yamlikuhu al-ghafur. Alam tara kam faqadna min unasi lahum nakhlun wa aswarun wa qusurun. Hebu kaa chini tafakari, wako wangapi tumewapoteza? Tulikuwa nao, walikuwa wanamiliki mashamba, ima mitende, mabustani, walikuwa wengi wameruzukiwa na Mola wao mali nyingi sana. Leo wamo ndani ya tumbo la kaburi. Bali walikuwa na ngome, fence. Ukiangalia fence ya nyumba sio mchezo. Fence moja unaweza ukajenga nyumba 5 6, lakini malakul mauti alipenya pale. Wa kusur, na makasri, majumba makubwa makubwa walikuwepo. Kinachokudanganya nini wakati malakul mauti alipenya kwenye yale majumba? Anasema, ewe ndugu yangu, alam tara, huwezi ukaona, kam farakta min akhi wa khali, wako wangapi ndugu zako ambao umewapoteza, umewazika kwa mkono wako mwenyewe, umesimama ukawaswalia, bali umeweka ndani ya shimo la mwanandani mwenyewe. Wako marafiki wangapi na vipenzi vyako ambao wao uliokuwepo na unawajua, leo hawapo. Atahum baghtatan qadarun yaduru, imewaijia mauti na kadari ya Allah imewafikia, mzunguko wao umefikia pale. Wewe una kiburi cha nini? Aqulu ma tasmaun wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu ndani ya Qur'ani ametahadharisha pindi wewe inapokuijia Qur'ani.
Au sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au zikakujia alama dalili mbalimbali za kukuonya kwa mafundisho yaliyokuwa mazuri.